Leo natamka waziwazi, wachungaji wangu wote wa ECI, niwaambie, nasikia na mkutano Dodoma, anawaitisha wachungaji wangu wa uchaguzi tarehe 28, kitu ambacho askofu mkuu sijui. Ndio maana nimekuita mwandishi niseme maneno haya yaende kwa wachungaji. Mimi huyo Ngai sikumtuma, sikumtuma kabisa. Anataka kunipindua mimi, sikumtuma wala kamati yoyote haikumchagua aitishe mkutano wa 28. Nani amempa ruhusa? Namkanusha kuanzia leo. Mimi ndio nilimteua na mimi ndio namtengwa kabisa, hata kama nilitengwa mbele huko, narudia kwamba nimemtengwa, sio katibu mkuu tena, ni adui wa askofu mkuu huyo. Kwa hiyo wachungaji, mkimsikia huyo mumeniua. Mlinichagulia nini? Miaka 5 nimemaliza. Huo mkutano nani ameitisha nyie mnaoenda huko? Naiambia serikali sijaitisha huo mkutano. Naiambia serikali na msajili wangu anisikie, sijaitisha mimi mkutano huo. Hauna saini yangu, una saini yake Ngai, kwa sababu nataka uaskofu. Lakini kuanzia leo namfukuza kabisa, hata kama nimemwandikia barua ya kumfukuza. Sasa nimeona nimfukuze, wachungaji watu wote wa vijijini wajue nimemfukuza, sio katibu tena kuanzia leo. Ndio nimesikia na mkutano tarehe 28, sijui watakaoenda ni watu gani, sijui wasiojua kitu. Siku moja nimeenda kwa msajili, msajili amemuonya kweli, kumbe hata msajili anamdharau. Amesema usiandike barua yoyote kwa wachungaji bila saini ya mchungaji Mwaisabila, askofu mkuu. Huko kuna saini yangu, nyie mnaoenda. Aliyeitisha huo mkutano nani? Ngai ndio mnamwendea. Siwarudishi, nenda, lakini wa kwangu nakataa, sijamruhusu. Ni nguvu yake, ni mapinduzi yake. Leo tarehe hii ya leo nawaambia wachungaji wangu wa ECI, Ngai nimemfukuza, wala si mchungaji tena wangu. Ndugu zangu wachungaji wa EACI, nyamazeni kimya mpaka mtakaponisikia nikimaliza miaka 5, ndio mkutano mkuu wa uchaguzi na uita kama mlivyonipa wenyewe. Mnageuka geuka tu tena, mnafanya uchaguzi bila kumwambia askofu mkuu. Haijatokea Tanzania. Watu tunaitisha mikutano, watu wote wanajua. Mnapokwenda kumtafuta askofu mwingine, watu wote wanajua. Lakini huyo Ngai amewajulisha rafiki zake tu. Kikundi alichokiita ndugu yangu walikuwa watu wachache sana.
Wengi hawakwenda.
Wengi hawakwenda, maana wanajua hakika nilichaguliwa kihalali. Na ndio nawaambia wasiotaka kuongozwa na mimi, dini yangu hawaichukui ng'o. Wachungaji hawachukui we, hao ni vijana wanacheza tu. Hiyo ni dini imepewa na msajili, ni hakika. Na nikawaambia juzi juzi hapa, kama hamtaki msajili huyo hapo, kama mjui njia ya kwenda kwa msajili, ngoja niwalete mwenyewe. Bado wananitafuta dini ya eti tuna uchaguzi, chagua. Lakini nawaambia wachungaji wa upande wangu, mimi sikuita mkutano wa uchaguzi. Na ngoja miaka yangu mlionipa kwa uaminifu miaka 5. Ila sasa nimeanza kutengeneza uwanja wangu. Ofisi nimejenga, na muda mfupi tunaenda kujenga chuo, nyumba moja ya chuo, wachungaji wangu waende kujifunza pale. Lakini uchaguzi nani amewaita? Huyu Ngai ana nini na mimi? Naomba wachungaji wote mlio vijijini na mijini, Ngai nimemfukuza kwa sababu yeye ndiye anaitisha huu mkutano.